Wa kufikiri. Hallelujah. Hallelujah. It's not true at all. Unless huyo mtumishi anafundisha mambo common. Unajua common? Maono. Muhimu wa kuwa na maono yako YouTube. Lakini injili ya kweli YouTube unaisaka. Unaweza usikute. Haya madudu tunayopiga shule nzito. Unaenda tu na download The Power and Purpose of Vision cha Myles Munroe. Unasikiza nusu saa, una present nusu saa. Hiyo sio injili mwanangu. Chukua injili sasa, chambua systematic gospel, systematic theology. Upige. Kazi mwanangu. Kazi, sema kazi. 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 Tena wakati mwingine hata kama nimesikia mtu amefundisha, I can listen even to three different kind of people. Somo hili hili moja. Hallelujah. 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 Ukiona nimesimama hapa kuhubiri, nimeshafanya utafiti wangu wa kutosha, wa kutosha. Nikisikia tashwishi tu kidogo, I don't teach it. Nikigusia kama najua sijakaa vizuri, mwanangu hiyo usimeze. Subiri nikuelezee. I continue studying. Kwa ni watu ambao wana labor, wana labor. Kusimamia mapato na matumizi kwenye duka sio sawa na kusimamia wanafunzi 12. Nazungumzia watu, sizungumzii sukari kilo 2 ambao unaweza ukahamisha ukaweka hapa. Unampigia Rosi unamwambia umemaliza kitabu cha kwanza kutoka Musa. Mtumishi, nilikuwa na kazi nyingi wiki hii. Mnaanza kuongea kumsisitiza. Unaona kazi eh? Kufanya nini? Humchoki. Unamsisitiza tena. Sio kazi nyepesi I say. Mtu mmoja alisema ni afadhali kuongoza ng'ombe kuliko kuongoza watu. Sio kwa sababu watu ni wajinga kuliko ng'ombe. No. Ni kwa sababu watu wana akili zao ambazo ng'ombe wanasema tu pita hapa, unapiga moja mgongoni ananyoosha. Mtu unampiga anageukia, unampiga nini? Haleluya. Ng'ombe ukimpa majani atatoa maziwa automatic. Labda wewe anaumwa. Binadamu unaweza kumfundisha kumbe asikilizi. Jumapili ijayo inabidi urudi. Anaweza asitoe exactly matokeo unayotaka. Kuongoza watu sio kazi rahisi ati. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana eh? Yeah. Sio kazi rahisi. Inahitaji moyo mkubwa wa upendo. Kuendelea kukomaa na wanafunzi wakorofi. Unajua nilikuwa naongea na pastor mmoja, amempa mtu wanafunzi, alafu mwanafunzi anamwambia, mimi nataka niwaache. Kwa nini unawaache? Yaani hawasikilizi hata vizuri. Akamwambia tuliza boli. Unakumbuka wewe enzi zako? Kashasahau ya kwamba yeye mwenyewe alikuwa msumbufu. Unampa kazi, soma Matendo. Anasoma Marko. Hapa anasema nini ilikuwaje? Nimejisikia tu baba. Au nimejisikia tu pastor. Unaongea na mtu hapo. Unamwambia namna sasa ya kufuata maelekezo ili injili iweze kuleta matokeo ndani yake. Mpaka anakuja kuelewa miezi mitatu. Alafu yeye anampata mwanafunzi anasema, hivi watu wakoje? Wako kama wewe. Unajua anaweza kubadilika mpaka akashangaa, hivi nilikuwaga mjinga hivi? Can you imagine? Unabadilika mpaka unashangaa. Eti baba, na mimi nilikuwa nasumbua hivi. Unaangalia, no, haiwezekani. Mimi nilikuwa namsumbua. Hallelujah. Hallelujah. Unashangaa, how can a person anapewa maagizo na asitii tena na mchungaji? Yaani unasema baada ya wewe kuona kuna watu hawakutii wewe.
Unawezaje kushindwa kumheshimu mchungaji? Yaani unashangaa. Unashangaa mzee. How comes? It comes. It came. You did it. Hallelujah. Lakini kwa kweli inahitaji moyo. Tena sio moyo tu mkubwa ambao hahitaji kwenda India kufanya operation. Ni ukubwa uliojaa upendo. Kiasi kwamba you remain in the same place kufundisha watu wale wale. Watu wale wale. Hallelujah. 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 Na unajua utii sio automatic. No, that's why you teach. Sio kila mtu anakuja anaelewa kutii. I can still remember our pastors mnaoona hapa walinisumbua sana. Wakina Ebeneza. Unaambia, unakabidhi watu, jamani hawa watu 10 wafuatilie. Wiki umewafuatilia? Baba E I O U. Benedict pale mnamuona. Ana wanafunzi wengi sasa hivi. Ila alikuwa kimeo yule. Nimesema alikuwa. Haleluya. Haleluya. Kwanza yeye alikuwa haamini kwenye wanafunzi. Eti amfuatilie mtu mmoja. Yeye ni mwinjilisti. Tena akituma ripoti anamaliza mwishoni evangelist. Sasa hii hapa. Lakini badala ya kumfight, tuliza boli, twende taratibu. Siku hizi ameondoa. Kaeka pastor. Ameona kumbe inafaa. Lakini ungeanza acheni mambo ya kijinga. Toa hiyo evangelist. Twende taratibu. Mwenyewe anafurahia uinjilisti wanafunzi sasa hivi. Anaona watu wanabadilika, anasema wow, angalia kazi ya Mungu inazaliwa. He enjoy better. Lakini alikuwa anaona huduma ni majukwaani. Ile naona ana bezi yake. Haleluya. Kwa anawaza tu namna ambapo atashika mstari mmoja hapo, halafu akiupiga, njoo kwa Yesu. Bala bala baba. Haya haya haya. Unajua tafsiri mbaya ya uinjilisti imeharibu uinjilisti. Kwa sababu dada mwenye sauti yake, haleluya, Bwana asifiwe, anasema mimi sijaitwa kuwa mwinjilisti. Kwa nini? Hamna haya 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 haya. Wakati anaweza akamshawishi mtu akanunua bidhaa zake. Sauti ndogo tu. Lakini ikifika sehemu ya uinjilisti, adui amewaziba watu. Hiyo ni kazi ya nani? Kwa injilisti. Sign ya uinjilisti. Koroma. Haleluya. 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 Jamani, wote tunaweza kufanya uinjilisti wote. Kama unaweza kuongea na mtu mmoja ukamuuzia kitenge, dada, hilo unapomshawishi anunue kitenge, the same way you preach the gospel. Hauhitaji bezi wala hahitaji lugha lugha. Hayo mkene, pengine umepita kwenye matatizo mengi. That still small voice ndio inayobadilisha, kwa sababu injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, sio uwezo wa maneno makubwa. Haleluya. Haleluya. Actually, watu wanaobadilishaga watu wengi ni wale wanaofanya uinjilisti wa mtu mmoja mmoja, nani, one on one. Kwa nini? Kwa sababu mtu asipoelewa anakuuliza swali hapa hapo. Kwa hiyo unamaanisha, unamjibu hapa hapo. Nenda kaangalia wanafunzi wako walio bora ni wale ambao wamepata muda wa kuongea nao live on live. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Wakristo, wanafunzi wenye changamoto mara nyingi tafuta kuonana nao. Mnapojadili hivi inajengwa zaidi kuliko hii ya kuongea hivi. Haleluya. Impact ya mafundisho ya jukwaani haiko sawa na ile ya kuongea na mtu moja moja. Umeelewa eh? Tunaelewana mpaka hapo? Kwa ni watu ndio maana naitwa wanatumia lugha ya ox. Ox, majukumu mwanangu. Ukitengwa tu wa Masaini ukasema wana majina yao ya maox. Ukishaitwa tu ox, ukatengewa kwenye sehemu, msimu wa kilimo, utabeba jembe, utalima. Kwenye mavuno ndo utafungiwa nini? Mkokoteni. Mkokoteni. Kwa hiyo Uongozi ni majukumu, sema majukumu. Ndio maana Paulo Musa wakati anamlalamikia Mungu anasemaje? Unanipaje mzigo huu mzito namna hii? Aita mzigo mzito. Mbona kunibebesha watu hawa? Hesabu 11. Mbona kunibebesha watu hawa ambao sikuwazaa? Angalia malalamiko. Yaani sana kusema kwa nini mnitese? Kwani nyie ni David na Deborah? Musa atakuwa aliudhiwa sana isee. Mara akasema kwa nini kunibebesha? Actually ni ukweli Mungu anakubebesha, ni ukweli. Ni jukumu ambalo anakupa. You carry it. It's not easy. Lakini kuna msaada wa Mungu kwenye kufanya. Hallelujah. Kwa hiyo angalia anaposema, anaita usimfunge ng'ombe kinywa apurapo nafaka. Soma Wakorintho wa kwanza 9:9. Tusema tufungue nini? Kumbukumbu la Torati 25. Angalia Paulo anapo demystify Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati 25:4. Ng'ombe apurapo nafaka usimfunge kinywa.
Unaona huo mstari? Ng'ombe apurapo nafaka usimfunge kinywa. Okay. Moses was not teaching agriculture. Kupura nafaka unajua maana yake? Unajua threshing? Thresh, kuthresh. Eh? Kuthresh kufanya nini? Ni kuvuna. Sawa eh? Yeah. Do not muzzle an oxen that treaded on the corn. Anasema usimfunge kinywa wakati anavuna. Ina maana wakati anavuna umruhusu aokote kwenye mavuno. Si kama umeelewa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumazo ni kufunga mdomo hivi ili mtu au ili mnyama asiweze kula. Unaitwa yumazo. Umewahi kuona farasi wakifungwa hivi? Mostly kama ng'ombe unawatumia kupalilia shamba ili wasile mazao, unafanyaje? Kuna kitu unawavalisha. Inaitwaje? Ni mesh fulani hivi ambapo wanapumua vizuri ila hawawezi kung'ata chochote. Sawa? Hiyo ndio kumazo. Anasema do not muzzle. Anasema kwenye kulima, kwenye kupalilia muzzle. Kwenye kuvuna do not muzzle. Usimfunge kinywa. Kama amesema usimfunge kinywa, ina maana wakati analima anaruhusiwa kuokota mazao na kuyala wakati anavuna. Sawa? Sawa? Simeeleweka eh? Ni normal agricultural practice. Kwa Musa hakuwa anafundisha kilimo. Tunajuaje hakuwa anafundisha kilimo? Paulo anatafsiri Wakorintho wa kwanza 9:9. First Corinthians chapter 9 verse 9.
Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa,
Umeona torati gani ametumia? Kumbukumbu la nini? Kwa Mwanzo ni torati ya Musa. Kutoka ni torati ya Musa. Mambo ya Lawi ni torati ya Musa. Hesabu ni torati ya Musa. Kumbukumbu la Torati ni torati ya Musa. Kwa umeelewa maana torati ya Musa eh? Kwa ni vitabu vya Musa. Katika torati Musa ameandikaje?
usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Je, hapo Mungu aangalia mambo ya ng'ombe?
Umeona eh? Anasema kama Musa alipewa maagizo na Mungu aseme hivyo, anasema ni kweli Mungu ana care about animal. Mpaka ikaandikwa kwenye Biblia kwamba Mungu ni anaitwaje wale watu ambao wanatetea haki za wanyama? Zamani nilikuwa mwenyekiti wa utetezi wa haki za wanyama, ilikuwa inaitwa Society for Protection of Animal. Ina jina lake refu, nimeshasahau. Alikuwa mwenyekiti. Kwa je, Mungu alikuwa anaangalia mambo ya wanyama? Kwa hiyo unaposoma kwenye Torati ya Musa utaona wanyama, si ndio? Lakini lengo sio kufundisha wanyama. Umeona eh? Torati sio kwa ajili ya wanyama. Maana anasema God is not taking care of animals. Anasema jamani, Mungu anasema jamani, angalieni ng'ombe asife jamani.
Ukilima na ng'ombe, acheni ale. Anapopura nafaka usimzuie. Paulo anasema the Bible is not for animal. It is for people. Mnakumbuka niliwaambia maana ya usile kitu najisi. Issue haikuwa nguruwe. Lakini kwa sababu wengi hawasomi kama Paulo, wanahisi Biblia inasema usile nguruwe. Nitakula. Sema sionagi kwata. Ningekula na kwata. Mbuzi nani? Sijasema. Unaona? Jana rafiki yangu mmoja aliniambia, alafu acha tu wapungue walaji. Yule anaita mdudu. Yule mdudu aanze kuliwa na Waislamu, aliwe na Wasabato, aliwe na Wayahudi, atapanda bei. Hapo yenyewe tu bei yake haishikiki. Ukikazia na ulimwengu wote unakula, kwanza ata extinct. Wataisha duniani. Kwa hiyo acheni dini wasaidie wasile. Tule wacha. Na nashukuru pia baba, baadhi ya walokole pia hawali. Kwa hiyo bei inabaki safi. Imagine Afghanistan angekuwa anakula. Kilo sasa hivi shilingi ngapi jamani? Watu mko vizuri. Na leo mtu mmoja anitoe out kwa kweli. Hii nimesikia mate anakuja. Sio kupenda kwangu. Njombe ni 5,000 eh? Tuhamie Njombe mwanangu. Kama ni 5,000 sasa. Hata pia ni 5,000 kilo. Nyie mnavuna au mnazalisha? Sasa mbona mnenepi Mbeya jamani? Haleluya. Umeona, usimfunge ng'ombe kinywa apurapo nini? Angalia Paulo atakavyotafsiri kutoka Kumbukumbu la Torati 25 mstari wa 4. Twende. Mnaangalia pattern ya Paulo eh? So when you are reading the Bible, you learn how to interpret. Sio unachukua tu fundisho, si ndio eh? Angalia na Paulo naye alichambuaje maandiko ya Agano la Kale. Are we together? Yeah. Kwa mwanafunzi mzuri anajifunza the message and the pattern.
Usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Je, hapo Mungu anaangalia mambo ya ng'ombe?
Umeona swali lake? Is a good question. Kwa uliposoma nguruwe, ulitakiwa ujiulize, hapa Mungu alikuwa anaangalia mambo ya nguruwe kweli? Eh? Uliposoma hekalu, ulitakiwa ujiulize, hapa Mungu alikuwa anaangalia mambo ya hekalu kweli? Si ndio? Uliposoma safina, ulitakiwa ujiulize, hapa Mungu alikuwa anaandika mambo ya safina kweli? Uliposema mti wa uzima kwenye bustani, utakiwa uwaze, hapo Mungu alikuwa anaangalia bustani ya kawaida kweli? Unajua Bwana Mungu anapenda mabustani. Unajua bustani ni mpango wa Mungu. Uwe na bustani nyumbani. No. Umesoma kibinadamu. You are not interpreting the Bible. Can you imagine watu wanafundishia pale namna ya kuwa na bustani mwanzo? Mama, afya yako itunze. Hakikisha unakuwa na bustani. Ni fundisho zuri lakini sio la Biblia. Mtu aliyesoma science kimu analielewa, wala hahitaji Bible. Najua wengine hamjasoma science kimu. Amesoma maarifa ya jamii. Ehe, je, Mungu anaangalia mambo ya ng'ombe? Hem, twende.
Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu?
Umeona eh? Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu. Ehe.
Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu.
Ehe. Umeona? Yaliandikwa kwa ajili ya ng'ombe. Yaliandikwa kwa ajili yetu. Ehe.
Kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake.
Ehe. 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 Sawa.
Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini?
Ehe. Ehe. Angalia. Kwa hiyo ametafsiri hapa. Sawa. Ametafsiri ya kwamba alikuwa anazungumza habari za watumishi. Watumishi, aweza sisi, Paulo anajiinclude kama mtumishi, kuvuna vitu vya mwilini kwao. Vitu vya mwilini hapa ni nini? Maana kuna mtu aliwahi kufanyiwa mambo ya ajabu kwa mstari. Aliambia vitu vya mwilini kutoka kwenu, vitu vya mwilini wenyewe. Watumishi wengine noma sana.
Baada ya kumaliza ibada, akamwona dada mzuri mzuri, akamtamani, alafu akamwita ofisini, akamwambia unaona mstari, tutawapa ninyi vitu vya rohoni tusipate vitu vya mwilini kutoka kwenu. Vitu vyake vya mwilini ngono. Umeona kusoma kwa haraka? Naye akaona ni mstari, nitamjimaje mtumishi wa Bwana? Vitu vya nini? Vya mwilini. Umeona shida iliyopo eh? Mimi sio stories za kuambiwa, amenihadithia akisikitika. Akisikitika. Kwa vitu vya mwilini pale ni nini? Material things. Haleluya. Haleluya. Vitu unavyotumia wewe kwa ajili ya your well-being, nguo, chakula, vitu kama hivyo. Na pesa si material eh? Haleluya. Kwa alikuwa anafundisha kuwahudumia wanaokuhudumia kwa neno, wewe unawahudumia kwa mali zako. Simple. Haleluya. Hiyo amuitike haleluya. Mbona hela zenu zinaondoka? Umeona alivyoiweka eh? Haleluya. Angalia sehemu ambayo Paulo amerudia. Nitaeleza baadaye huo mstari. Amerudia kwenye Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza mlango wa 5:18. Timotheo wa kwanza mlango wa 5:18.
Kwa maana andiko lasema, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka.
Amerudia eh? Amerudia kukopi wapi? Kumbukumbu la Torati 24:5. 25:4. Kwa maana andiko
Kwa maana andiko lasema, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka.
Amerudia Na tena
Na tena mtendakazi astahili ujira wake.
huo ni mstari mwingine ameunukuu. Kwa katumia mistari miwili ya Agano la Kale. Moja inasema usimfunge ng'ombe kinywa apurapo nafaka. Nyingine inasema mtendakazi anastahili ujira wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtendakazi anastahili nini? Ujira wake. Hiyo ni 5:18. Sasa angalia haya maneno, ngoja kidogo tuangalie haya maneno. Anamaanisha nini? Umemaliza mstari wa 18 wote? Sawa. Okay. Kabla ngoja tutafute ushahidi mwingine. Tutafute nini? Ushahidi mwingine. Angalia Wagalatia 6:6. Wagalatia 6:6. Wagalatia 6:6.
Galatia 6:6. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
Umeona Kiswahili kilivyoweka? Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Tafsiri ya kwanza siku nimesoma nilikajua hivi, akikupa notes, ukipata notes mpya, mwalimu nimepata notes mpya nakuletea. Sicho anachomaanisha hapo. Ukitaka ujue, tuangalie baadhi ya version. Kwanza tuangalie Kigiriki hapa 6:6. 6:6. Anasema let him that is taught. Ni mwanafunzi eh? Yeye anayefundishwa. Tumesema hivi, kiongozi lazima awe na uwezo wa kufundisha na afanye kazi ya kufundisha, si ndio eh? Let him that is taught communicate unto him that teaches. Mtu gani acommunicate kwake? Communicate unto him that teaches. Yeye afundishwaye mwanafunzi amshirikishe mwalimu wake. Communicate. Neno communicate pale ni koinonia. Koinoneo. Communicate. Ambayo unapata neno koinonia. Koinonia maana yake to share with au to become a partaker or a partner. Mwanafunzi na awe partner na mwalimu wake katika mema yote. Koinonia. Au amshirikishe mwalimu wake. To give a share of. To have fellowship with him. To share with. Kushare nini?
In all good things. Ukitaka uelewe anamaanisha nini, tucheki version mojawapo ya Kiswahili. Wagalatia 6:6. Galatia 6:6. Ngoja nicheki you version. TKU inasemaje? Naomba usome kwa sauti. Yule anayefundishwa neno la Mungu.
Yule anayefundishwa neno la Mungu anapaswa kumshirikisha mwalimu wake mambo mema aliyonayo.
Umeona? Yule anayefundishwa neno la Mungu anapaswa amshirikishe mwalimu wake yale mema alionayo.
Yale mema aliyonayo. Ndio.
Hajasema kila mtumishi wewe. Anayekufundisha. Sio umeona kwenye TV? Oh, man of God kwenye TV. Nimemwona leo alifanya miujiza mingi. Unatuma kwenye namba iliyoko pale. Mtu akiitwa mwalimu wako ina maana anafanya walimu kweli. He is really doing teaching. Hallelujah. Hallelujah. Amshirikishe mwalimu wake. Maana yake kutoa vitu kwa anayekufundisha ni kupartner naye. Ni sana kusema unahubiri pamoja naye. Unahubiri pamoja naye. So it is partnership. Yeye anashare injili, wewe unamwezesha ili aweze kushare injili. Ni partnership, eh? Ni partnership. Ni partnership kabisa. Ni koinonia. Ni koinonia. Partner ni kupartner. Ni kupartner. Nitakupa mifano kadhaa. Actually kukoinonia sio mshahara. Kupartner sio mshahara. Hivi bosi wako anapokulipa amepartner? Sio partnership. Partner ni yule anayefanya naye kazi, anagana faida. Hiyo ndio partner wake. Hata siku moja bosi wako akuiti partner. You are an employee. He is an employer. Lakini partner ni kushirikisha. Ni kushirikisha kwa lengo la kumsaidia. Actually sio kumsaidia, kwa sababu maandiko hayasemi kama mhubiri anajiweza usimsaidie. Nasema hii makusudi kale. Kwa sababu niwahi kusoma nasema kama mtumishi ana gari usimpe sadaka yako kabisa. Nasema okay, maandiko yanasema hivyo? Eh? Anasema mwanafunzi, hajasema kama mwalimu wake akiwa hajiwezi ndio mwanafunzi amshirikishe. Anasema mwanafunzi amshirikishe mwalimu wake. A one who is taught should communicate, should partner, should share with his teacher. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikuwa namsikiliza pastor mmoja hivi, tajiri sana Nigeria. Aliwahi kukataa kabisa kwa sababu ana hela. Akiitwa kuhudumu hataki bahasha. Anakataa kabisa, anasema no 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 no. Niko vizuri. Na hela zangu zinanitosha. Siku moja Mungu akampiga biti. Akamwambia haupokei kwa sababu hauna uwezo. No, unapokea kwa sababu wanaheshimu kazi unayofanya, they are partnering with you. Basi. Akashika adabu. Akashika adabu. Akashika adabu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi unajua maandiko hayasemi usimpe mwenye uwezo. Hayasemi. Yesu wakati mwanamke ana senti ngapi zile? 2. Anaweka kwenye kikapu, hajamwambia mama, samahani, umeishiwa zote kwa nyumbani, usitoe. In fact, alimsifia.
Alimsifia aliyetoa kidogo alicho nacho, akawapondea waliotoa vingi. Kwa sababu waliotoa vingi walitoa kwenye excess. Hii ina maana hakuna msimu wa maisha ya mwanadamu ambao huwezi kuwa mtoaji. Haupo. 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 Tutaangalia mfano wa kanisa la Makedonia. There is no season in life that you say kwa sasa naacha kutoa. Yaani kama unakula chakula cha buku mbili kwa siku, still think of giving. Think of giving. Kwa sababu ni mwenendo wako, amini. Ni sawa na kusema kwa sababu huyu mtu amenichokoza sana, lazima nimpige. Ni mwenendo mzuri. Kwamba kuna hatua ukipigwa sana, ukichokozwa, lazima upige. Nimeamua kumpiga na mimi hasira ilinifika hapa. Hasira haitaki kukufika popote. Haleluya. Haleluya. Sasa ukimcheki mhubiri atakwambia hasira ukaa vifuani mwa wapumbavu. Alafu kujicheki wewe sio mpumbavu. Kwa unasemaje? Sio ya kwangu. Kwa ni kukoinonia, ni kushiriki. Ni kushiriki. Ni kushiriki. Ni kushiriki kwenye kazi yake. Ngoja niwape tu sample. Do you know pastors wa GFG wengine wana wanafunzi mpaka 20. Na wanatakiwa wajaze vocha kwenye simu na wapigie watu 20. Sawa? Hebu imagine watumia vocha kiasi gani kila siku. Na hawataki kujisikia wiki hii sijisikii kumpigia mtu. Maana Jumapili ikifika naomba ripoti. Akiniandikia sijampigia mtu yoyote kwa sababu sina hela, siwezi kuelewa. Sasa pastor ana wanafunzi 20, alafu hana hela ya vocha. Ina maana hawa wanafunzi wake 20 hawajui kucommunicate mema yote kwake. Ni sawa? Ni sawa? Ni sawa? Is it worth mtu anayewahudumia watu 20 akose vocha ya kupiga simu? Ni heshima kwa walio chini yake. Does it sound good? Ndio maana zamani kuna watu nilikuwa nawacheka wanavyocheka wachungaji. Nasema, yani mchungaji amevaa kiatu kimekaa upande. Unajua maana yake nini? Hapo unajua anayejitukana ni nani? Yeye anayesema haya maneno. Unajua kwa nini? The moment you saw it ni aibu kwako. Inaonyesha, ngoja nionyeshe. Inaonyesha ya kwamba nyie hamcommunicate, hamkoinoni naye, anakomaa mwenyewe. Ulitakiwa ukiona utafute namna ujue anavaa namba ngapi, ukoinonie. Jamani, hii ni kazi endelevu. Na ina gharama yake. Haleluya. Kiatu kimekaa hivi, nasema jamani naye baba anatuaibisha. Ni kweli anawaibisha, inaonyesha shida yenu. Na kama nyie hamjui koinonia. You are not partnering with him. Haleluya. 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 Sasa pastor wangu simu yake imebomoka bomoka. You are sharing. Ilitakiwa ikuanzishe if you are really doing a koinonia na yeye. Unless kama hakufundishi chochote. Kama hafanyi kazi ya huduma effective, ni mvivu. Haleluya. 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 Sio kama unanielewa ninachomaanisha. Au unaona hapo tumeacha kazi ya msalaba? Au ndio tupo kwenye kazi yenyewe? Aha, asante. Basi na ujasiri wa kuendelea. Sasa tumishi umeanza mambo ya kutoa toa. Yaani hata injili yenyewe imetolewa yani. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa. Imeanza na utoaji. Kwa unajua hata kitendo cha kuwa na wanafunzi kutoa muda wako. Okay, unajua kupigia watu watatu kwa siku kichwa kinaweza kauma. Ngoja niwaambie siri. Hivi unajua among of changamoto za pastors walioko chini yangu, maumivu wanaoniambiaga ni ya wapi? Wengi kichwa. Unajua kwa nini? Wanafunzi 15 wapigie simu, uulize ripoti. Wasiponiambia kichwa kinauma, nitashangaa hawapigi simu.
Kwa hiyo ninachowaambia, wiki hii usipige simu. Waacha kutumia ripoti yenyewe. Ripoti yake ikiwa mbaya, najua nimewapa likizo. Kwa nini? It's so hard. Mimi naongeaga na simu, kufundisha watu kwenye simu. Sometimes 3 hours. Unaona tigo tin tin tin. Saa moja limekata, inakatika. Unapiga tena tin tin tin, inakatika. Tin tin tin, masaa matatu. You are just explaining doctrine. Fundisho kwa mtu. Ukimaliza kichwa kinauma. Hata kumhudumia David inakuwa kazi. Hallelujah. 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 We have to learn to koinonia with them. Ndio maana nitakushangaa mwezi mzima unapita, pastor wako hujawahi hata kutumia vocha. Lakini yeye kila siku anakupigia. You are not koinoniaring. Mwezi mzima mchungaji wangu napigaga simu kwa wengine. Unaendeleaje na pastor fulani? Ananihudumia kwa kweli, hana shida. Nitakuwa nauliza, wewe mwenyewe umemhudumia mwezi huu? Ni afadhali ufunge siku moja usile, yeye ale siku hiyo. Sasa mkiwa 10 mkafunga siku moja msile ili ale yeye, atasemaje nina njaa? Nitapigiwa ni apostle, hali mbaya huku. Ana wanafunzi 15 nyuma yake, alafu hali yake mbaya. Siwezi kuelewa. Siwezi kuelewa. Haleluya. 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 Au kwa sababu hataki kukosea kazi ya Mungu na hataki wewe mwanafunzi ukimbie, anawapigia wasioamini wamkopeshe hela ya kula. Ina sound good, eh? Eh? Ina sound good. Sijasema mwalipe, lakini heshimuni kazi wanaofanya. Partner with them. Partner with them. Jisikie vizuri tu kumpitishia 500, 1000, azione tu za kwako. Kwanza inatia motisha mwanangu. Mtu anakushibisha 500 hivi. Yaani mbona sijampigia wiki hii? Kwa hiyo hela zinakwambia, oya walagu, mpigie wanafunzi wako yule hana shida yule. Lakini yeye kama ndugu yangu mkono abirika itakuwa hatari. Kwa hiyo unawasaidia. Sometimes they had to travel. Sometimes nampigia mapasta simu, unaenda wapi? Naenda mjini. Kufanya nini? Kuongea na mwanafunzi wangu. Yuko kwenye pikipiki, atumia hela zake. No, sometimes you should think. In fact, mimi nikifanya kikao na pastor wangu, simruhusu alipe, labda kama sina hela. Juice, anunue alipe. Sikubali. Na fight nilipe mimi. Kwa nini? Haikoinonia. Ametoka kunipigisha shule masaa mawili. Nimemuelewa sana. Alafu na juice analipa. Nimesema nikiwa nayo. Kwa sababu sio wakati wote utakuwa nayo, si ndio eh? Yeah. Sasa huwezi kukataa kuonana naye kwa sababu una hela. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua maana ya kukoinonia eh? Communicate with him. Partner with him. Partner with him. Learn that. Learn that. Itaifanya Great Commission iwe rahisi. Umeona eh? Ni vitu vidogo vidogo but they can hinder the gospel. Sasa kama alikuwa na 3,000, kapanda pikipiki akufuate wewe. Alafu kesho atakiwa kumfuata mwingine. Ametumia 3,000 yote kwako. Maana yake nini? Kazi imekwama haijakwama? Haleluya. Haleluya. Kwa mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika nini? Mema yote. In fact, wakati unafikiria kutoa michango ya harusi, fikiria na kumsaidia pasta wako. Sababu utawapa watu harusi, kwanza wenyewe sio waamini. Wanafunga harusi wanaanza kupigana mangumi tu hupo. Unawaleta pamoja wakaumizane. Si bora usupport great cause, injili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani mimi na 50,000 ya kupeleka mchango wa harusi. Alafu kuna pasta hali chakula. Mimi harusi hata kama ni ya mdogo wangu. Pasta kale. Tunaona huko mbele kwa mbele. Au pasta nimebakiza tu 50,000 hapa. Alafu afe. Nilipie vinywaji. Na sometime kule watakunywa na kulewa na kutukanana na kutoboana. Umesponsor.
Hello sponsor, how are you? Sometimes you have to see things ambazo zina eternal impact kama ni vitu vya muhimu. Roho moja ikiokolewa, umesababisha sherehe kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Malaika wote wanashangilia, sisi tunashangilia, kazi ya Mungu inasonga mbele by supporting the gospel. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kukoinonia. Yaani mimi statement ambayo nataka uandike leo, andika koinonia. Just that. Koinonia. Mwanafunzi mwenye akili, nisikilize vizuri. Kila mwisho wa mwezi anapopanga bajeti yake, anapanga na mambo yake ya kiroho. Moja, I have my pastor. I put kwenye listi pale. Tena kwa kupenda, sio kwa kulazimishwa. Haleluya. Haleluya. Unaelewa eh? Au nichukue fimbo niwaeleweshe vizuri? Angalia mtu aina hiyo. Na hapo hapo wanaposema tusome 5:18 Timotheo wa kwanza. Soma 5:17, anamuelezea aina ya huyo mtu. 5:17 Timotheo wa kwanza 5:17 anaelezea.
Timotheo wa kwanza 5:17. Wazee watawalao vema na wahesabiwe.
Ngoja. Wazee, mnakumbuka maana ya wazee? Sawa. Alafu namba 2, watawalao vema, maana yake ni viongozi. Si ndio?
Na wahesabiwe kustahili heshima maradufu.
Na wamefanya nini?
Wahesabiwe kustahili heshima maradufu.
Heshima ya aina gani?
Maradufu.
Okay. Heshima ya aina gani?
Maradufu.
Heshima maradufu ni ipi? Kama mama yako unamsalimia hivi, wao wanawapigia magoti. Ndio heshima inaulizwa pale? No. Yale mema. Ina maana kama a natural man naweza kumsaidia 50,000, ina maana my pastor I do double. Ndio double hana hiyo. Hana sio hivi. Bwana asifiwe baba. Unajua unaweza ukafanya hivi, Bwana asifiwe Bwana, na usio na heshima. Eh? Wangapi wanajua unaweza kupiga magoti kwa mtu usiyemheshimu na ukawa umefeki magoti. Ila huwezi kufeki hela yako. Eh? Can you fake your money to the person you don't trust? You don't. Lakini unaweza kubadilisha sauti. Kama wanawake wa Masai. Sauti chini. Unafikiri ana heshima. Baba takwenya. Anakaa mbali. Alafu akisogea unasikia Mata manede. Nimeongea Kimasai. Hana maana yule. Zamani tukiwa wadogo tulikuwa tunacheka sana. Maana unakuta mama akutana na mbaba anampisha mbali. Takwenya. Sorry. Akishaondoka sasa, sauti kirudi kawaida. Woi, achana na huyo. Hiyo ni heshima. Kumbe mtu anaweza kaigiza heshima eh? Anasema wazee watawalao vema. Umeona eh? Vema. Kwa sio kila mzee anastahili heshima maradufu. Soma tena, wazee watawalao vema.
Wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu.
Amesema wahesabiwe, maana yake watu wenyewe wafikiri mioyoni mwao kwamba they deserve. Wanastahili nini? Heshima maradufu, double honor. Nitakuelezea what is double honor.
Hasa wale wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha.
Angalia Angalia characteristics hawa watu. Hajasema sio wajitaabishao kwenye kila kitu. Kwenye kuhutubu na kufundisha. Word and doctrine. Kwa hawa ni nani? Hawa ni wakufunzi, mnakumbuka eh? Huo ni mstari wa 17. 18 ndio tumetoka kusoma. Unasemaje?
Kwa maana andiko lasema.
Okay. Kwa maana andiko lasema ni maelezo ya 10 na ngapi? 17. Si ndio?
Kwa hiyo double hana ni kutomfunga kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Maana yake kuto kumzuilia mahitaji ya mwilini nani huyo? Wazee watawalao vema. Kwa wazee watawalao vema ni sawa sawa na nini? Ng'ombe apuraye nafaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio kila mtu, no. A person who is committed in teaching you. Basically in the local church, kwenye kanisa la mahali. Sababu kanisa la mahali ndio uwanja wako wa kufundishwa vizuri. Wamestahili heshima maradufu. 18 anaelezea kwa ana validate alichosema kwa kutumia nini? Torati ya nini? Ya Musa. Ya kusema Musa alichokuwa anamaanisha ni hiki. Wazee watawalao vema wanastahili heshima maradufu. Musa amewekaje? Akatumia lugha ya usimfunge ng'ombe, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Mtendakazi ni nani? Mzee atawalae vema, ambaye ametoil, ana labor in word and doctrine. Those people wanastahili heshima maradufu. Hallelujah. Double hana. The word double ni twice, mara mbili au zaidi, maradufu. Double hana. Hana maana yake nini? Hana ni value, ni price, kwa ni thamani, ni kuwathaminisha. Tunathaminishaje vitu? By how much we pay for it. Ndio maana yake. Haleluya. Haleluya. Kama umelipa hela kidogo, unaipa thamani ndogo. Ndio maana yake. Kama unalipa hela nyingi, unaipa thamani kubwa. Ndio maana hana. Ngoja tuangalie neno. Twende kwenye Kigiriki. Kigiriki kitatusaidia kuelezea hayo. Lile neno hana, the word hana there ni neno gani? Timotheo 1:5-17. Anasema let the elders that rule well be counted worthy. Counted worthy maana yake they are right. They fit to meet that one. They deserve it. Be counted worthy. Of double honor. Hana definition yake neno la Kigiriki time, time, T I M E, kama wanavyoandika time, time, time. Maana yake ni nini? A valuing by which the price is fixed. Kwa hana ni lugha ya kibiashara. A valuing by which the price is fixed. Hallelujah. Kwa hiyo inaonyesha value. Ndio maana sehemu ambazo neno price limetumika, neno linatumia neno moja la hana, time. Angalia kwenye Mathayo 27:6. Neno time limetumika pale. Time. Time, time, time. Ungefungua tusomee haraka haraka. Price imetumika. 27:6 Mathayo. Tusome haraka haraka Kiswahili. 27:6. 27:6.
Mathayo 27 mstari wa 6. Wakuu wa makuhani wakavitwaa vile vipande vya fedha.
Vya nani hivyo? Vya yule Iskariote, si ndio eh? Alivyomuuzia Yesu.
Wakasema, si halali kuviweka katika sanduku la sadaka kwa kuwa ni kima cha damu.
Kima cha damu, the price of blood. Kwa hiyo imetumia neno pale nini? Price. Angalia kwenye mstari wa 27:9. Hiyo hiyo Mathayo.
Mstari wa 9. Ndipo likatimia neno la nabii Yeremia akisema, wakavitoa vipande 30 vya fedha, kima chake aliyetiwa kima, ambaye baadhi ya Waisraeli walimtia kima.
Angalia, the price of him that was valued. Inazungumza shilingi ngapi hapo? Nani hizo nini 30? Vipande 30. Imetumika neno time, The price time of him that was valued time. Kwa hata huyo mtu thamani yake imekuwa hana, inaitwa thamani. Thamani unaweka kitu. Haleluya. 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 Neno hilo limetumika pia kwenye Matendo ya Mitume 4:34. Ikimaanisha bei iliyouziwa shamba. Time price. 4:34 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 4:34. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji.
Sawa.
Kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa.
Thamani ya vitu hivyo ni neno time. Price, thamani ya vitu hivyo time. Kwa hiyo hana ni sawa sawa na thamani, ni sawa sawa na bei. Kwa hiyo it's purely an economic term. Haleluya. Au kuonyesha kwamba kitu ni cha thamani. Angalia Petro wa kwanza 2:7. Hilo neno time bado. 2:7. 2:7.
Waraka wa kwanza pili.
Wa kwanza wa Petro 2:7. Nataka uangalie neno time tena ilivyotumika pale.
Mstari wa 7.
Ambayo kwenye pale imetumika astahili heshima maradufu. Double hana.
Waraka wa kwanza wa Petro 2:7. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini.
Heshima hii
ni kwenu ninyi mnaoamini. Bali kwao wasioamini, jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Angalia heshima ilivyotumika Kiingereza. Anasema hivi, unto you therefore which believed he is precious. Kwa neno pale hana ni sawa sawa na precious. Si ndio eh? Ni precious. Precious ni P Kiingereza, P E P R E S I O U S, precious. Ambayo maana yake nini? Something you value. Something you value. Okay, kama mtoto wako unamvalue, atatembea uchi barabarani. Eh? What do you do to think you value? You protect them. Eh? Vitu unavyovithamini unafanyeje? Unavitunza. Viatu kama unavithamini unafanyeje? Ndio unavipiga rangi. Eh? Ukifikisha tu ukivua, unakimbiza kabatini. Au ndio mnafanyaje vile mlivyovipenda? Mnavyovivalue. Ndio unavua unaweka watoto kanyakanyage. Si ndio? The things you value, if you put value on something, you protect. Unalipia gharama iendelee kubaki salama. Si ndio? Unasema, yani gari yangu, huyu jamaa anaipenda gari yake, anaithamini gari yake. Unasemaje? Unamaanisha nini? Service zake. Umeelewa eh? Service, ambia jamaa hataki kuoshwa na dumu, yuoshwa na dumu. Anapeleka kwenye garage. Tena hapeleki sehemu inaitwa garage au car wash. Anatafuta vinaitwa auto spa. Unaona lugha eh? Ni spa ya magari, automobile spa. Ni kama vile gari inaenda kufanywa massage. Ikipitishwa tu hivi, ikitoka, ni kama gari ingekuwa mtu anasema asante, I'm relaxed. Auto spa. Sio car wash. Car wash na auto spa hazifanani. Bwana asifiwe. Unajua saluni na barber shop. Umeenda kwa kinyozi. Ikiandikwa barber shop ina sound wow, barber shop. Lakini naenda kunyoa saluni. Naenda kinyozi. Eh? Na gharama ya barber shop na kinyozi ni tofauti. Haleluya. Haleluya. Kwenye kinyozi wanawahi kuondoa nywele. Kwenye barber shop Kwanza wanafungiwa tena, unavaa t-shirt yako, unanyolewa t-shirt yako ndio inaangukia nani? Nywele. Kwenye barber shop wanakufunga kwanza vitambaa. Wanafunga na nguo. Wanakuwekea na sehemu ya kuweka miguu. Sawa. Halafu unaulizwa unanyoa style gani? Kule kwenye kinyozi style yoyote. Au umebandikiwa picha za kina Jay-Z pale, unanyoosha tu. Halafu ukinyolewa kule lazima iume. Maana mashine yenyewe sio nzima. Unasikia kang kang kang. Ukiondoka, ukichorwa huku pembeni, lazima kuwepo na alama. Michoro ya mapangoni, kondoa irangi. Alafu ukienda kwenye barber shop, ukimaliza kule unaambiwa jitikise kwenye saluni, kwenye kinyozi. Unajitikisa nywele zidondoke. Kwenye barber shop unapelekwa sehemu unalazwa. Alafu wanakufuta taratibu maji ya moto. Ukimaliza unaweza upakwe mafuta gani? Unaulizwa upewe na head massage. Lakini kule ukisimama tu namba hela yangu. Unapakwa spirit hapo pembeni. Unataka kichwa kinawasha. Tushindwa hataki. Tutulia kwanza. Sijauliza mnaenda wapi. Nimetoa mfano tunafananisha, si ndio eh? Service zote ziko duniani. Actually mimi nimenyolewa kote huko. Hizo za kuambiwa jikungute nishanyoa. Haleluya. Ukikosewa unagombezwa. Yaani umekosewa na bado unagombezwa. Wewe si hujasema vizuri. Ah, hiyo hiyo bwana, kwani vipi? Kichwa chako kina mabonde si ya kwako? Hiyo ni nini? Imewekwa, yaani ukiwa na hela huwezi kwenda pale. You don't put less value kwenye your good head. Eh? Unaenda sehemu ambao ukinyolewa unaweza ukatoka kuelekea ukaendelea na safari. Lakini sasa kwenye kinyozi ukinyolewa lazima urudi nyumbani ukaoge. Urudi nyumbani ukaoge. Hiyo ndio nini? To put value. To put value. Put value maana yake you don't treat it recklessly. You treat it with honor. You put value. Hallelujah. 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 Mimi nitakushangaa kama kanisani unatoa 500, harusi unatoa 50,000, una shida. Nimeongea vizuri, umesikia? Do you hear me? Sijawaambia msisupport harusi. No. But you cannot put a less value in your spiritual stuff and more value in carnal things. Piga tu mahesabu. Harusi mchango ukitaja unataja shilingi ngapi? Okay. Mchango wa kulipia ukumbi wa kanisani shilingi ngapi unachanga kwa mwezi? Uko kwenye magrupu matano, yote unalipa 50,000 50,000. Lakini mchungaji wako akikupigia kwa ajili ya kodi, unalalamika kutoa 5,000. You must be sick somewhere. Conviction yako ya injili bado ina shida. Wewe ni mtoto. Hapo nakukuza hapo. Nasema, mtumishi mbona ananisema hapa? Ah ah. Naambia ukweli. Hallelujah. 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 Ene mtu mwingine akiwa na uhitaji, you give 50,000. Pastor yako kumnunulia vocha, kichwa kinauma. Guys, injili hii ili wafikie watu wengi, lazima tuende kwenye mtindo ambao Kristo ametufundisha, to take care of those who are take care of us spiritually. Wala hataki kujifanya kufunga funga. Let's sacrifice. Let's do what? Sacrifice. I am the number one sacrifice. Jiulize sisi na mke wangu, how do we do it? We do a lot of sacrifice for this thing. Kwa nini? Tunajua hii ni kazi ya Mungu.
We sacrifice. We sacrifice. Hata hao ambao wako chini yetu, we don't take them lightly. No. We do whatever we can to support them. Wherever we can, whenever we can. Kwa nini? We value the work. Tunaheshimu kazi. Hallelujah. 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 Sisi hatukuanza kutoa hela kwenye huduma. We gave farms. Shamba. Shamba. Unajua shamba? Unajua shamba, mtumishi wa Bwana? Shamba. Shamba. Na bado tunataka kutoa mengi. Sasa mkoa fulani nani yupo? Tunajadiliana, tunataka kutoa lile shamba wajengee kanisa hapo. Sio kwamba tunayo 20. Kuna kitu tu kinatuambia this thing has to go forward. Support it. Hallelujah. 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 Ya, hata ukiniona kanisani nimeweka mfukoni hivi mikono sijatoa sadaka. Usifikiri I'm not a giver. Don't think. Watakao kueleza vizuri ni pastors. Pastors. Naweza nisiwe na cash mfukoni, lakini when I get katikati ya wiki ndio mimi natoa sadaka zangu nyingi. Katikati ya wiki. Why do we have to do that? Hii kitu yenyewe kama injili tunaiamini, tuisupport. Tusupport na yeyote anayeipeleka mbele. Kama ambapo watu waliotufundisha uongo tuliwapa hela zetu tena nyingi. Mtu ambaye anakutisha ya kwamba utaenda mbinguni, unampa fungu la 10. Ile anayekuhakikishia kwamba uko mbinguni, humpi chochote. Mtu ambaye ukienda kanisani unakuja uko depressed, unaomba hela yako mpaka unaondoka na nauli tu. Yule anayekuhakikishia usalama wako ndani ya wokovu, unaweka mikono mfukoni. Sisi tumeokolewa Bwana. Kumbe zamani ulikuwa unalipia wokovu. Ulipogundua umepewa bure, hutoi tena. Yote alimaliza. Sadaka hajamaliza. Maana vijana wengine wameenda mbali, wanafikiri Yesu amemaliza mpaka mahari. So, mke mwema mtu hupewa na Bwana. Si Bwana ndiye ananipa, atalipia huko. Nenda kwa mzee Mushi. Atakupigia mahesabu kitenge cha mama 500,000. Utagundua yote hakumaliza. Lazima tulie kwenye muktadha, au sio? Alimaliza yote yapi? Kuna kazi continuing. Usichanganye na kazi finished, au sio? Umeelewa eh? Umeelewa eh? It cost us a lot. It cost us a lot. It cost us a lot. Sometimes I think pastors ambao tunawatuma, wengine tunawatimua kwenye kazi zao. Pastor Daudi tumemtoa kwenye kazi aende Dodoma. Tumemwombea hapa. Nguvu za Mungu zifanye kazi ndani yake. Watu waokoke. Yeah. Analala njaa. Watu wataokoka eh? Nasimama madhabahuni anaanguka chini hapa sema mafuta yalikuwa mengi. Hata mtumishi hakuweza kustahimili. No guys. Hallelujah. Hallelujah. Wakati mwingine usimpigie simu, mtumie hela. Inakuwa amepokea simu ndefu. Mmeongea masaa 5 hapo. Just feel good to do that. Ni ukuaji wa kiroho ati. Ikifika sehemu you conquer. Nini? Uchoyo ni ukuaji. You conquer uchoyo. Sio tu unakonga uzinzi. Konga na uchoyo. Ni mdudu mmoja ati. Uchoyo na uzinzi ni mapacha tu. Mwingine anakaa mfukoni, mwingine anakaa kwenye sehemu. Umeshaelewa? Umeelewa anachomaanisha? Conquer both, au sio? Conquer them. Namna hiyo hiyo na mheshimu Bwana, siwezi kuzini na wewe. Namna hiyo hiyo na mheshimu Bwana, natoa kusupport. Shinda zote, au sio? Tunashinda kibabe namna hiyo, au sio? Hey! Ni ukuaji wa kiroho pia. Ni ukuaji wa kiroho.
Commitment kwenye kazi ya Mungu ni ukuaji wa kiroho. Hiyo ukuaji wa kiroho ni kazi endelevu. Si ndio eh? Actually you have to practice to give. Unajiona ukikua kwenye utoaji ndio unapima ukuaji wa kiroho pia hapo. Haleluya. Tunaelewana eh? Unaweza kupima ukuaji wako wa kiroho pia kwa namna unavyo support mambo ya Mungu. Unajua ni rahisi kutoa mchango wa harusi kwa sababu you will be paid back. Na mimi siku nikiolewa, na unaambiwaje? Unaambiwaje? Na wewe utakuwa na watoto. Wewe unajua kwa nini unatoa. Ni mve? Ni mve? Ni mve? Learn to give kwenye mahali ambapo utarudishiwa ndio unakuwa. Actually, ili upone na materialism, you have to learn to give sehemu ambayo huwezi kurudishiwa. If you can only give kwa sehemu ambayo nikimpa huyu baadaye atakuja kunitoa. Ndio maana I like Wakristo ambao wamejifunza utoaji, wanatoa na hawaambatanishi maombi. Wahuni wanatoa na hawaambatanisha maombi. Wao ni nini? Wahuni. Mtu yote anayekufundisha kutoa kuambatanisha na maombi anakuharibu. Anakuharibu. He is not teaching you generosity. He is teaching you uchoyo. Kwa kila ukifikiri kutoa, mtu mmoja akanitumia hela. Hapa alinitumia na list ya maombi. Akasema, "Hey, nalipia. Umenilipa nifanye?" Sasa mtumishi, nilikuwa nataka tuombe. Ah, siombi, nakula hizi. Ila ukitaka nikuombee, niambie siku nyingine. Acha nile kwanza hii. Kwa nini waambatanishe? Are you paying God? A gracious God can be paid? No, he can't. Na maana inaonekana kiroho, usiende mbele za Mungu mikono mitupu. Kwani alikuwa anamaanisha nini? Hallelujah. Hallelujah. Don't take everything literally. Study kama Paulo anavyosoma ng'ombe mtumishi. Na ndio maana Yesu alitumia lugha ya ng'ombe kumaanisha lugha ya uvunaji kumaanisha wahubiri. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni nini? Ombeni Bwana wa mavuno apeleke nini? Kwa uvunaji ni lugha ya Injili. Yesu alikuwa anaomba ya kwamba wakifufuka watatumwa wengi watakaovuna. Ndio maana kwenye Mathayo 24 anasema hivi, mwisho utakapokuwepo malaika wavunao watatumwa. Unajua malaika pale ni nini? Ni watumishi. Umewahi kuona malaika anahubiri Injili? Hawawezi kuingia kwenye field zetu. Sisi ndio tunahubiri, malaika wanaandika notes. Haleluya. Ndio unajua neno malaika linachanganyaga anapotumia Kiingereza, Kiswahili eh? Kwa sababu Kigiriki ni neno angelos, ambapo maana yake ya kwanza ni malaika, maana ya pili ni messenger au pastor. Kwa hiyo Yesu aliwatuma nani wakahubiri Injili duniani kote, awaite wale watakaoamini kwenye nini? Nani leo tunamtuma? Malaika gani? Kwa hiyo a pastor is a messenger. Ndo angelos Kigiriki. Sasa wafasiri wengi kwa sababu walikuwa wanawaza mambo yasiyoonekana, waka overlook angelos, messengers, watumishi. Yesu ahubiri injili kwa malaika. Namna gani Mungu anakusanya mazao yake shambani kwake? Kwa nini? Kwa wahubiri kutumwa. Eh? Shamba la Mungu ni shamba au watu? Watu. Hatumia lugha kama shamba, hatumia lugha kama kundi, hatumia pastor kama a shepherd au mchungaji au a laborer. Someone who toil for the work of God. Sio kazi rahisi. Sio kazi rahisi. Sio kazi rahisi. Kuna siku nilifundisha hiyo kupiga lunch hour kila siku. Nikampigia Pastor Beneza, nikamwambia mwanangu nakaribia kwa dondoka. Akaniambia acha. Nikaacha, nikawapa pastor wengine. Wiki nzima unapiga. Alafu unapiga mchana unakimbizana unawahi saa 7. Fundisha. Alafu kabla hujafundisha lisali moja, umejiandaa masaa 3. Umerudia kupitia. Sisi hatuchukuliagi kuhubiri kama mazoea. Hata kama tunahubiri somo ambalo nimehubiri jana, I repeat. Napitia na notes, napitia na Biblia. Andika hiyo itakusaidia. Itaenda kutumika mahali. Nasema, somo gani? Maombi? Mimi najua bwana. No, sometimes ukisoma mstari mara nyingine ndo unaelewa zaidi.
Unaelewa eh? Sometimes when you read again, you gain. Vina vimekuja. Sometimes when you read again, you gain more. Hallelujah. I submit to you guys. Kama una kipato chochote, always usiipe mwezi upite hujamcheki pastor wako. Don't do that. Don't do that. Pastor, nielezee Mathayo 25. Miezi miwili, mitatu, minne. Kwenye ule mkopo wako ambao kuna hela yako ya chakula, ukiishi chakula siku moja hautakufa hati. Just for your pastor, hiyo unaita I value her, I value him. Can you imagine eh? Na sometimes vitu ambavyo unavipa thamani vinaleta matokeo sana ndani yako. Unajua kwa nini? You're taking care of them. Hakupa assignment. Kumbuka umetoa hela. Lazima nisome assignment yake. Kwa nini? It's like unajua unavyotoa vitu vyako vinaondoka na moyo wako. It's like I feel it. Huwezi ukasupport kitu alafu acha kife. You protect it. Kwa akikupa kazi, you do it more perfectly. Hallelujah. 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 Tunaelewana mpaka hapo? Na leo saa 7 inachelewa kufika. Umeelewa maana ya honor eh? So honor ni to place value. How do you know that you placing value it? How you take care of your pastor. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Are you taking care? That's being honest. Thank you for the lesson. Na mimi sikuassume kwamba mnajua. I have to teach you, si ndio? Sio mimi siassume eh? Na sikuwahi kuwadai. Kwa nini hamwapi? No, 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 no. Until I teach. Na nilikuwa makini kusubiri mpaka leo siku zote. Kwani nimeanza leo? Lakini nasema hili somo halifai mpaka tufike kule. Acha wafe njaa. Hallelujah. Lakini itakuwa ni ujinga baada ya kujua na usitii. We have the capacity to obey the word of God. Si ndio eh? Kwa sababu tumezaliwa na hilo neno, si ndio? We can obey it. We can obey it. Hallelujah. Hallelujah. Kwa tunaposhirikiana nao tunawarahisishia huduma yao, ina maana tunashiriki kwenye huduma zao. Hallelujah. Wewe niwape mfano. Kwa mfano, nataka kukutana na mtu pale Terrace Lounge. Terrace Lounge mkikutana pale, you need to have something yani nani. Alafu sasa waenda wewe unapiga story, umepauka midomo, unapiga injili. Alafu watu wanakula vitu vinanukia. Anakuja pale anasema nani inaitwaje ile menu inapita. Kidogo kidogo. Nitakuita. Kwa kweli huna mpango wa kuita. Pastor anasema uongo. It's just okay to support. How's your Sam? It just feel good mwanangu. Kunitumia tu 10,000 nika enjoy. It's okay. Wewe mimi. Tumia pastor wako. Hallelujah. Au mimi sio pastor wako. Tunaelewana watumishi wa Bwana. So it just feel good to do that. To do that. To do that. Tumeelewana watu wa Mungu eh? Just feel good to do that. Hata kama ana kila kitu, just partner. Ni kazi yako, si ndio? Do you honor those who deserve or anybody? Kwenye kuonyesha heshima unaonyesha hali yako ya uwezo wa kutoa heshima. Sio hali yake ya wewe kwamba anastahili heshima. No. Na by the way, a pastor deserve honor. Si ndio? He deserve. Count them worthy. Kwamba wamefanya nini? Wamestahili. Hata kama hawa expect, we play nafasi yako. Si ndio eh? Kwa sababu hata wao si wafundishi wa expect. Ukipata kazi na uchungaji, piga kazi yako na uchungaji. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu ambao ni wachungaji hawawezi kupiga kazi wanaotaka. Hivi sasa hivi nikipata kazi ya milioni 20 Arusha kwa mwezi, nitaenda. I remain here. I remain here. Muulize mke wangu, ni madili mangapi tumepiga chini? Huyu brother ana akili sana. Tupe kazi ya kusimamia logistic hapa. Mke wangu ndo wa kwanza anasemaga hapana. Mwanangu, uone mpunga mrefu? Hapana. Mke wangu anajua.
I am called for this thing. It's good to marry mtu ambaye anajua pia umeitiwa nini, si ndio eh? Anajua huyu jamaa hawezi kufanya. Yaani story inaisha hapo, kikaa nyumbani anakuambia piga chini. Mwanangu. Ukipata kama hii, hii sio mashine, ni mashine tata. Hallelujah. Ina help huduma inaenda. Anipe pressure. Mama yangu hii kazi inakuwa ngumu. Siwezi kuwa napiga injili nimetabasamu namna hii kama ametoka kulikongori jana. Ngumu. Wanawake oye. Uwe kama mke wangu. Hallelujah. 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 Within, katikati ya pressing needs, mahitaji ni makubwa. Sasa, tunamwamini Mungu, tusichukue hiyo kazi. Why? Pastor tunamwambia kuna wito wa kwenda Dodoma, lakini tunaona unaweza kufanya kazi Dodoma vizuri. Akasema baba, ngoja nikamuombe Mungu. Mpaka machozi yananilengalenga wakati namwambia. Maana unaona kuna tonge liko mdomoni hapa. Ndio experience inaanza kusomeka pale. Lakini kabisa moyoni nasikia kumwambia yeye. Naye anasema baba nimekubali. Mwanangu. They need support. Sijui kama unaelewa eh? They need support. Wala tusifumbe fumbe maneno. No. Tujisikie vizuri kwa hapa hela. Hallelujah. Hallelujah. Tumemtimua Salome hapa. Asikae hapa aseme amen. Hivi yuko Arusha. Katikati ya changamoto nyingi, kwanza anapambana na kuwa hapa. Si unajua unapenda kuwa hapa eh? Karibu na aposto. Lakini kwanza unatimuliwa usikae mbele na aposto. Mbili, unatimuliwa nyumbani kwenu. Kwa hiyo huko nyumbani anawaambia naenda kwenye huduma. Binti, huduma. Huduma gani? Aposto anaharibu. Sema, niache, ni kazi ya nini? Ya Mungu. Umeelewa ninachomaanisha? Unaona sacrifice yao eh? Unaweza ku afford kumuita yule mtu ni mvivu? Hawezi akawa mvivu. Hallelujah. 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 Hey, just feel good. I feel good. Tiririri. Kumtumia hela sio kucheza muziki. Feel good kutii mambo ya roho, si ndio eh? Just feel good. Feel good. Sema ukuaji wa kiroho. Ukuaji wa kiroho ni pale ambapo you feel good to give. Ukitoa sema Ndio maana siwaambiagi sana, hamna kinacho sadaka inayouma. Ukiona imeuma, utoto. Toa tena mpaka uzoee kutoa. Mpaka uone sehemu ya maisha yako. Mpaka uone nisipotoa najisikia vibaya. Sio unajisikia vibaya kutoa. Kwanza kujisikia vibaya kwa nini hutoi? Hey, nimepokea 500,000 nimekula yote. Jisikie vibaya. Jisikie? Umekula nini? Kitenge, blouse mpya, kiatu kipya. Unafanya wardrobe inakuwa mpya. Alafu unakuja na vichuchumio viko juu. Alafu pastor wako anatembea hivi. Anakwepa yani kwamba soli isifanye nini? Isiachie. Siangalie kiatu changu haya. Hallelujah. Hii ni instruction ya kusaidia sana, si ndio eh? It helps a lot. So we learn that. We give value kwenye kazi yao. Hallelujah. Hallelujah. Tunafanya nini? Tunaweka value kwenye kazi yao. Yesu kuna kitu alisema kwa mitume, nataka nimalizie. Aliwaagiza mitume, akawaambia kitu cha ajabu. Akawaambia walikuwa na vitu, akawaambia msichukue mkoba. Specifically aliwaagiza mission. Ni kama tulivyomtuma nani? Salome na nani? Daudi. We have sent them. Tutakiwa tuambieje? Usibebe nini? Mkoba. Usibebe nguo ya kubadilisha. Kwa nini? Mtendakazi anastahili ujira wake. Do you think ni automatic watu watarespond? No. Watu wengi wamechafuliwa kwenye vichwa vyao juu ya watumishi. Wanafikiri kila mmoja ni mpigaji. Kwa they stop supporting. Hallelujah. Unafikiri Yesu alikuwa anaigiza?
Yesu hakuwa anafanya literal, nani? Alikuwa anapiga figure of speech. No, washikaji hawakuchukua hela ati. Alafu waliporudi Yesu aliwaambiaje? Mlipungukiwa kitu mlipoenda huko. Ina maana hawakutakiwa kupungukiwa. Umeelewa? Hawakutakiwa kufanya nini? Kupungukiwa. Hawakutakiwa kupungukiwa. Petro alimuuliza Yesu, tutapata nini basi? Sasa unajua hiyo ni lugha ya kimissionary. Kwa sababu Paulo ukiambiwa aliyemwacha mke actually sio kama kudivorce. Maana yake muda ambao alitakiwa akae na mke wake amesupport, ameenda kwenye injili. Hiyo ndo ameacha mke. Kwa kuacha sio literally kukataa. Kama mtu alikuwa anakaa na mama yake, akamwacha mama yake akaenda kufanya injili, hapa ameacha mzazi. Si ndio? Ameacha for a while. Anapoenda kule anatakiwa afanye nini? Awe supported. Na ni kwa sababu ya injili ndio maana anasema hivi, watapokea mara 100 katika ulimwengu huu na nini? Na udhia na persecution. Kwani wakienda kuhubiri hawakutana na persecution? Yeah. So in their going they will suffer. But persecution is not lack of food. Eh? Persecution is not lack of food. Persecution unakutana nao ni kwenye upinzani wa injili, sio kukosa chakula. Ni upinzani wa injili. Hallelujah. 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 Maana kama akiwa tajiri kukosa chakula inaweza kuwa persecution. Sababu hawezi kukosa. Hallelujah. Tumeelewa? So, value weka hana. Wakati ng'ombe anavuna, fanya nini? Simfunge kinywa. Akisha anafanya nini? Anaokota. Wakati anafanya nini? Anavuna. Kwa nini aokota wakati anavuna? Hiyo ni scenario ya kutufundisha kwamba is the tiresome job. Wakati analima achukue na corn, some of the corn, nafaka. Wakati anakula aweza kulima zaidi. Unaona kazi kwa ajili ya service, eh? Kwa nini unamwacha ale? Ili aweze kulima zaidi. Lengo sio yote, sio kumfanya awe tajiri, ili aweze kulima zaidi. Ndio maana ni mtendakazi. A person who is laboring. Hallelujah. A person who is laboring. A laborer ndio anayestahili reward. Sio mtu mvivu mvivu. A laborer. A laborer. Nilikuwa nasoma ujumbe mlioandikia kwenye birthday yangu. Kwenye ile picha. Nasoma. Nakumbuka mmeandika nini? Mmeandikaje kwenye hiyo picha? Eh? Bidii yako. Si mmeandika hivyo? Au mlishia bila kusoma? Bidii yako katika huduma inatufundisha ni aina gani ya wanafunzi tunapaswa tuwe. Wanafunzi kusoma? Nimesoma. Actually imenishtua. Mwanangu, naona bidi niongeze bidii ili nitengeneze watu wenye bidii. Nikizingua wanazingua. So a laborer is someone who toil for the ministry. Ile laborer ni mtu anayetoka jasho. Ni mtu anayejituma. You see kabisa, wala huhitaji kumuonyesha angalia na bidii. No, utaona bidii mwenyewe. Bidii kwenye kufuatilia, bidii kwenye kufundisha, bidii kwenye word and doctrine. The Bible say support them. Hata kama hawatahitaji, koinonia with them. Fanya nini? Koinonia. Partner with them. Partner with them. Support their ministry. Sometimes nacheka, unawapa watu vitabu hata kukulipa vitabu. Washikaji mna shida gani lakini hata na vitabu msinilipe jamani. Sema apostle amezidi hapo. Ah, sijazidi. Nawapa mfano. Hallelujah. Koinonia. Koinonia. Sasa kesho nataka nitoe vingine, sina hela. Baba, materials zimeisha. Tuna wanafunzi wengi. Koinonia. Support it. Hallelujah. Actually kwa kusema haya Inabidi hata vitabu vya ukombozi mwanze nyewe kuprint. Mwagaie wanafunzi wenu, si ndio eh? Kwa nipeni hela za kuprint, au sio? Hao si wanafunzi wenu? Eh. Kesho unapiga simu ili viprintiwe vingine. Sababu vimeisha, hamna hata kopi moja. Tumeelewana eh? Is it practical? Ni ngumu kufanya? Ni mwenendo wa upendo? Is it the Great Commission thing? Ni kazi ya injili eh?